Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas atafuatiwa na Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu. Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika mswada huu wa fedha ambao Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ametuwasilishia mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, mswada huu wa fedha madhumuni yake ni kuweka taratibu za kisheria katika hatua zote za kikodi zilizokuwa zimetajwa ndani ya bajeti, na kwamba sasa baada ya mjadala zile hatua za kikodi zinakuja kupewa nguvu ya kisheria, na ndio maana mswada huu unakuja mbele yetu ili kubariki sasa zile hatua ambazo zimetajwa ndani ya bajeti. Na kwa kuwa Mheshimiwa Spika, bajeti hii tulijadili kuanzia tarehe iliposomwa tarehe 14 hadi tarehe 25. Tumefanya mjadala mrefu sana. Hatimaye tukaupitisha ile bajeti kwa kishindo kwa asilimia 94. Maana yake ni kwamba hata hizi hatua ambazo Mheshimiwa Waziri amezisema sasa hivi, maana yake ni kwamba tunaziridhia. Na kwa sababu hiyo nipende kusema moja kwa moja kwamba mimi naunga mkono hatua ambazo Mheshimiwa Waziri amezungumza. Ningependa vile vile niwaombe waheshimiwa wabunge waweze kuunga mkono mswada huu, kwa sababu hii ni kazi ambayo naweza nikasema ni kazi iliyotukuka, kutengeneza bajeti ambayo haiendi kumuongezea mzigo mwananchi. Naweza nikasema ni mara ya kwanza katika historia ya karibu, bali ni bajeti ambayo inakwenda kupunguza mizigo iliyo mingi sana iliyokuwa ikibebwa na wananchi kutokana na tabia tulizokuwa nazo miaka ya nyuma, kwamba bajeti ikija bia itaongezeka, bajeti ikija soda zitaongezeka na kadhalika na kadhalika. Hivyo nipongeze Mheshimiwa Rais sana kwa kazi kubwa ya ubunifu ambayo ameweza kuifanya, na ndio maana sifa zimekuwa nyingi kwamba hii ni bajeti ya kiuchumi na inakwenda kutukomboa Watanzania. Kutokana na hilo, Mheshimiwa Spika, ningependa niseme kwamba kingine ambacho kinafurahisha ni kwamba mswada huu wa bajeti, mswada huu wa sheria hizi ulivyokuwa umeletwa, ambao unabadilisha, unafanya marekebisho sheria hizi 38, ukiusoma vizuri sana utakuta kwamba serikali imekubali maoni ya wabunge sie, maoni ya wadau, maoni ya kamati ya bajeti kwa zaidi ya asilimia 40. Mheshimiwa Spika, naweza nikasema ni serikali sikivu kuwa tayari kurekebisha mswada wa fedha kwa kiasi kikubwa kama hicho. Na ukiangalia hata zile vipengele vimoja vimoja, kwa maana ya vifungu vimoja vimoja, zaidi ya vifungu 50 vimefanyiwa marekebisho ili kuaccommodate, ili kuweza kuchukua maoni ya wabunge. Hivyo naweza nikasema Mheshimiwa Spika kwamba hii bajeti ni bajeti yetu na sisi wabunge lazima tuipokee na samahani Mheshimiwa Spika, nitatumia neno la Kiingereza, neno la Kiswahili la haraka haraka silioni, we have to own, tuione hii, tuimiliki iwe ya kwetu sote. Na kwa hali hiyo mimi ningependa tu nitoe mifano kama mitatu ni kwa jinsi gani bajeti hii inamgusa mwananchi wa kawaida. Hebu tuangalie kwenye ile sheria ya fedha za serikali ya mitaa ya sura 290, ambapo serikali kwanza ilikuja na mawazo ingependa katika zile asilimia 10 ule mgawanyo wa 4-4-2 ubadilike ili asilimia 5 ziende kwenye miundombinu ya wamachinga. Wabunge sisi hapa tukasema hapana, serikali msilifanye hivyo, msitie mkono katika mgawanyo ule kwa sababu unawagusa wananchi wetu. Serikali ikasema naam, tumewasikia wabunge. Sasa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo serikali imetupa sisi wabunge tunapowatetea wananchi wetu.
Na nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Mwigulu tulipokuwa kwenye kamati, yawezekana vile vile serikali ikafikiria kuboresha zaidi eneo hili na kufanya wananchi wetu waweze kupata mikopo kiurahisi zaidi, wananchi waweze kufaidika. Na hapa naweza nikasema hii ni kazi iliyotukuka ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu ampe busara zaidi ya kuweza kututetea wananchi wa Tanzania. Nikaangalia eneo jingine, ni eneo hili serikali ilikuwa imepanga kuweka kodi ya awali ya shilingi 20 kwa kila lita ya mafuta. Kazi hii ingepata tafsiri tofauti huko chini huko. Watu wangefikiri kwamba serikali imeweka tozo mpya ya shilingi 20 kwa kila lita, na ingeleta majadiliano ambayo si sawa. Madhumuni ya ile shilingi 20 ni kuichukua mapema ili serikali iweze ikapata kama vile kwenye sheria ile ya kodi ya mapato mwishoni mwa biashara. Lakini kwa kuwa imeleta mikingamo, kamati ilishauri kwamba kodi hii iondolewe. Na hii kwa kuondolewa manake inaleta unafuu mwingine kwa wananchi wa Tanzania. Naweza nikatoa pongezi kubwa sana kwa serikali kwa kuweza kuliangalia eneo hili ili isilete mtafaruku katika bei za mafuta ya petroli na kutuchanganya kidogo. Mheshimiwa Spika, kuna mambo mengine mengi ambayo tumeyazungumza yanayohusiana na tozo zile za tunapotumia simu kupeleka fedha. Nakumbuka tozo hizi zilileta majadiliano marefu sana, lakini serikali imetusikiliza, imepunguza hata vima kutoka kima cha juu cha shilingi 10,000 na kuja mpaka kima cha chini, kima cha juu sasa kitakuwa shilingi 4,000. Maana yake ni kwamba kunaleta unafuu mkubwa kwa wananchi wetu. Hivyo bajeti hii kila ukiiangalia maeneo yale ambayo yanamgusa mwananchi wa kawaida katika maisha yake ya kawaida amepata unafuu sana. Naweza nikasema hii nayo ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia Mheshimiwa Samia kuweza kumwangalia mwananchi wake wa Tanzania ni kwa jinsi gani anamuondolea mizigo mizito. Mheshimiwa Spika, sema tu kuna hizi taratibu za kibunge kwamba huu mswada lazima tuujadili na umepewa siku mbili. Laiti kama ingekuwa mimi naruhusiwa kutoa ushauri ningesema hii kitu hii ingeweza kujadiliwa kwa siku moja tu inatosha. Kwa sababu sisi wenyewe tulikubali ile bajeti na tukakubali hata zile taratibu ambazo Mheshimiwa Mwigulu amezizungumza. Maana yake sasa hivi tunakwenda kutafsiri kisheria na kuziweka zile, kuzipa nguvu za kisheria. Mheshimiwa wabunge, kutokana na mifano hii michache niliyoizungumza, hamuoni kwamba ni lazima sasa hivi hii itakapokuja kuhitimishwa tuhitimishe kwa kishindo kama tulivyohitimisha wakati tunahitimisha bajeti ambayo ilisomwa ya serikali? Mheshimiwa Spika, mimi napungukiwa na maneno, sina maneno mengi. Naona umeshakipeleka kisemeo. Nataka nikushauri kwamba wabunge sie, hata ukitupa siku moja hii ingetosha kabisa kuimaliza bajeti hii. Naunga mkono hotuba. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.